Bana, kutoka uwanja wa KMC Complex ambapo timu ya Young Princess inafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wake dhidi ya JKT Queens katika mchezo wa ngao ya jamii. Niko na semaji la FIFA. Niko sawa sawa?
Hujakosea.
Kwa kile sasa hivi cheo kishaisha kile.
Asilimia yes. Awali nilikuwa mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, lakini baada ya kazi nzuri ambayo tumeifanya kwenye majukumu hayo, sasa shirikisho la mpira wa miguu duniani, unaweza kutumia pia ulimwenguni. Ujue duniani unakusanya majini na watu, ulimwenguni unakusanya mchanga na bahari. Kwa hiyo kote huko mimi ndio msemaji sasa wa FIFA, ndio semaji la FIFA, na majukumu yangu yameanza rasmi leo.
Leo.
Yani mimi automatic, hii ni jambo la automatic tu.
Yeah.
Anaposogea Engineer Hersi Said, automatic kijana wake wa kazi nakuwa nimesogea hapa. Kwa hiyo bwana Infantino kumpeleka engineer FIFA automatic ameisogeza idara pia ya masimango FIFA, na idara ile haiwezi kaenda bila kuwa na semaji lake. Kwa hiyo semaji la FIFA Ali Shaban Kamwe rasmi kuanzia leo. Habari zenu vijana?
Vipi bwana semaji la FIFA?
Uko vizuri? Badilisha kanzu mchezaji. Badilisha kanzu.
Inabidi ende kwenye tathmini ya kanzu ya mwandamizi.
Chazi ya beli, pelekee kanzu tuiangalie.
Bwana, muonyeshe kule bwana Chezabeli ili aifanye tathmini.
Ah, mbona kataa isionekane? Ati naona rekodi.
Bwana Ali, kwa kuwa majukumu yako yamebadilika.
Halo kijana. Tuwekee nje hapo hiyo. Sasa baadaye watu wakorofi, mbona tafuta wenyewe tu.
Uikute pale mapema.
Nje hapo.
Kwa kuwa bwana majukumu yako yamebadilika, sasa kazi umeanza leo. Tumeona rais wa klabu ya Young Africans nchini Alsa amepewa mwaliko kule na rais
Sasa unajua sio mimi peke yangu. Automatic vitu vingi vimechange Young Africans. Mbona hii? Hii pia ni timu ya FIFA hii ya wanawake.
Ndio maana kuna mzungu. Mzungu pale.
Yuko pale. Umeona hili pia ni chama la FIFA hili.
Hii hamjamtangaza huyo.
Lakini pia ukigeuza nyuma hapo unaona kuna viongozi wengine wa FIFA wako hapo. Arafat Haji yuko pale, CO Mtine yuko pale, yupo Kibwana Matokeo hapo, yuko pale Paul Matthew. Yaani wote hawa ni watu wa FIFA hawa. Yaani automatic hawa ni watu wa FIFA. Lakini pia leo hii ukikutana labda na Godi Yanga, ukakutana na Mwalimu Yanga, ukakutana na Fumao Mshairi, jua umekutana na watu wa FIFA.
Do.
Line hizo.
Hatari bwana, tunaona
Sasa hivi sasa baada ya sisi kufika FIFA automatic, aliyekuwa anapeleka ombea wetu FIFA sasa hivi akija ametukuta.
Maanake hapa lazima kwenye corridor ile ukipita unaambiwa kwanza pita sehemu fulani.
Ongea hapo. Unakuta pale semaji la FIFA ni umefuta nini huku wewe, imekuwaje?
Alafu unamkuta nani? Wewe ndo unakaa kwenye dawati sasa la kuchukua kesi.
Yaani sasa hivi ukipeleka Yanga FIFA umepeleka Yanga kwa engineer. Raha.
Mbuzi anakufia kwa muuza supu.
Yaani raha kweli kweli. Kwa hiyo mtu akipeleka Yanga FIFA, unajua kaipeleka Yanga kwa engineer Hersi Ali Said. Honorable. Mtu mkubwa kwenye mpira wa Tanzania yule.
Kweli ni jambo kubwa lakini
Ni mtu wa kwanza Afrika Mashariki na Kati. Niweke maji chini kijana, nikupe elimu. Amechaguliwa kwenye kamati ya mashindano ya vilabu kwa upande wa wanaume duniani,
Duniani au ulimwenguni.
ya yote yanayosimamiwa na FIFA chini ya mwamvuli wa FIFA, mashindano yote ya vilabu ulimwenguni chini ya mwamvuli wa FIFA, kamati yake ni kamati ambayo yuko Engineer Hersi Said. Maana yake mashindano ya vilabu ya wanaume, you are talking about La Liga. La Liga unajua ni ligi ipo chini ya La Liga bodi yao, alafu kuna UEFA, alafu kuna FIFA. FIFA wanasimamia ligi zote hizo ambazo miamvuli yake ndio ipo CAF, iko UEFA, sio wote hao ndio engineer yupo kwenye hiyo kamati anajadili. Yaani sasa hivi sisi watu wa FIFA ambao ndio Yanga sasa tunaweza kukaa tukaamua tukacheze siku moja Bundesliga weekend moja, ni simu moja kwa engineer.
Do.
Bwana, wiki hii tuna hamu ya kupasha na Bayern Munich, wanapigiwa simu Bayern Munich, Yanga tunakwenda kutwanga na Bayern Munich.
Bwana Manchester United chama lako.
Tunaweza kuamua tukamuomba mjumbe wa mashindano wa FIFA, tumeshachoka kumfunga Simba kila siku hapa Tanzania, tusafiri naye twende Cuba
Do.
tupigwe mechi pale, tunakwenda kucheza naye mechi ya kirafiki. Ni yeye mjumbe wa mashindano atakavyo shindano hili likafanyikie wapi.
Tuko mbali sana sasa hivi ndugu yangu. Afu una bahati kweli wewe. Unamuoje semaji la FIFA kwa mara ya kwanza rafiki yangu Umekuja tu yani kiolela olela, umeingia ingiaje sijui mundani.
Kwa mara ya kwanza. Namshukuru Mungu.
Alhamdulillah, jambo la kumshukuru Mungu.
Bwana, tuambie, tumemwona engineer bwana yuko Roma Italy na amepewa mwaliko na rais wa vilabu barani Ulaya ambaye pia ni rais wa PSG.
Yeah. Right. Unajua engineer labda ni hii Mzumbe uiweke vizuri. Sasa hivi ukitaka kumtamka Engineer Hersi Ali Said lazima uweke title zake zote. Unaanza rais wa klabu ya Young Africans Sports Club,
Hapa sasa unawafundisha watu wa media.
watu wa media, waandishi wa habari, wedha kwenye redio, kwenye TV au kwenye mijadala mbalimbali, unapotaka kumtamka Engineer Hersi Ali Said, na hii Ali ni muhimu uiweke, Engineer Hersi Ali Said, unaanza rais wa klabu ya Young Africans Sports Club, mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika ACA kwenye mabano, unaendelea mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF, unaendelea mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu duniani yanayosimamiwa na FIFA, Honorable Engineer Hersi Ali Said amesema kwenye gazeti sasa.
Ndio. Status yake hiyo.
Yaani tu uwezo wa kurupuka huko eti engineer nimemwona jana akasema engineer huu, engineer which, lazima uende kwa title zake zote. Rais wa klabu ya Young Africans, mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF, pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu ulimwenguni yanayosimamiwa na FIFA. Honorable Engineer Hersi Said alisema kwamba Ally Kamwe ni kijana mzuri. Stori yako imekamilika kwenye uandishi. Ehe.
Inakuwa imekaa sawa sawa.
Imekaa sasa imenyooka.
Ndio.
Sasa jana leo nafikiri ashafika. Yuko Roma, Italia. Amealikwa na rais wa PSG ambaye ndiyo mwenyekiti wa umoja wa vilabu kule European Football Club. Wamechange sasa hivi, sio tena European, ilikuwa ni ECA, European Club Association. Sasa hivi ni European Football Clubs, EFC. Ndugu wangu, hizo detail huwezi kuzipata mpaka uwe mtu wa FIFA sasa.
Najifunza hapa ndo napitulia.
Watu wa FIFA, hiyo kodi hiyo. Yaani ukikutana na mtu mtaani ana jezi ya njano na kijani, usipate shida ya kumuita.
Na take note hapa.
Wewe mtu wa FIFA, ataitika. Mtu wa FIFA, shwari.
Na naona mmepewa pongezi.
Nyingi sana. Mimi kwa mfano nimeshindwa kujibu zote. Kwa pongezi nyingi sana. Kwa ujumla tunashukuru sana sisi kama watu wa FIFA. Na kuna timu nyingine nimepost. Kuna timu nyingine zinampongeza Engineer Hersi Ali Said inbox kwenye DM. Shida nini? Postini tu tuone wote kama mnapongeza. Yaani mtu kaja huku kwenye DM ya engineer. Hongera sana bwana chief, chief huu. Mkwawa au chief nani? Nenda straight kwenye point. Hongera nini? Posti pale, weka picha yake, kapiga suti vizuri, mposti pale.
Ndio inapendeza hiyo.
Sasa unaposti huku DM, unampata DM, hongera sana chief, chief which yani? Mangungu chief nani? Nenda straight. Chief which unayemzungumzia. Nenda straight. Hongera mwenyekiti wa umoja wa vilabu Afrika, nenda straight. Hongera mjumbe wa kamati ya mashindano ya duniani.
Ndio. Semaji la FIFA tumeona hapa leo mlikuwa mnafanya mazoezi, mnaendelea na program zenu kama ilivyo kawaida. Vipi mfumo umekubali namna ambavyo Kimongala Romain Folz?
Bana, vitu vinakwenda vizuri kweli kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanazidi kupendeza. Tumetrain jana Gymkhana, leo tumetrain hapa KMC, mambo yanazidi kupendeza. Na leo tumetrain majira kama ya saa 9 hivi. Unajua kule Lilongwe Malawi joto ni kali kweli kweli. Kwa hiyo na huko tu adapt kabisa. Hii hatua za awali shekhe, sasa hivi uchukulii mtu poa, lazima ujiandae kwenye kila taarifa. Kwa hiyo hatua hii tumetrain majira ya saa 9 leo kwa ajili ya wachezaji kupata adaptation ya weather ya Lilongwe kule Malawi. Kwa hiyo vitu vinapendeza. Tuna wachezaji kadhaa ambao wako hapa, ukiondoa majeruhi ambao mmewaona hapa kina Mzize, Jobu ambaye amerejea national team kidogo akiwa na injury, lakini pia na Yao Kouassi Attohoula. Lakini wengine wote ukiondoa wale 12 ambao wapo kwenye timu za taifa, of course 11 sababu Jobu tayari amerudi, kwa hiyo ni 11. Wote wako fit ambao wametrain hapa na alhamdulillah Vitu vinaonekana kaka.
Sasa hivi mfumo unabadilika tena.
Vitu vinaonekana sasa hivi. Nilikuwa naangalia leo nahesabu vitu kaka.
Pattern.
Nahesabu 14, 15, 16, 17, 23, 24, 25, 20 ngapi? Basi hizo shehe.
Na bora nimekuona kwa kuwa umepanda cheo hapa rasmi, unisaidie hichi kitu kwa sababu nimeona bwana wachambuzi waandishi wakubwa wameposti sana leo kuhusiana na kocha wa Madagascar huyu Romuald Rakato, basi wanamuita Roro, wanalifupisha Roro.
Ishia tu kwenye Roro kaka. Siende mbali huko, Roman sura Roro basi utakuwa umeeleweka.
Ndio.
Usipate shida sana. Wamesemaje wachambuzi?
Amesema tayari bwana, hatua za mwisho kumalizana naye. Sasa Malawi manake kwenye touchline atakaa yeye.
Aha.
Sasa mimi mnanichanganya.
Wewe unachanganyikiwa na habari ambazo sio rasmi. Ukiona pale ule, geuza kamera, ule pale ni COO wetu, anaitwa Zayana Abdul. Huyu hapo. Hajanipa taarifa yoyote kama kuna mabadiliko ya kwenye benchi la ufundi. Hakuna taarifa yoyote. Kwa hiyo wewe unachanganywa na taarifa za kwenye mitandao. Unachanganywa na kina Fabrizio ndio anakuchanganya.
Ndio.
Leo umemkuta nani hapa?
Sasa wana Romain Folz.
Anafanyaje?
Mifumo inatoka kabisa. Pattern pita hapa tupite kule.
Ishia hapo hapo kaka.
Nisitoe vyote.
Ishia hapo hapo kaka. Hawa wanaokuchanganya wewe relax, usichanganyike nao.
Ndio.
Alafu na huyo kocha usimtamke jina lake. Sema tu Roro.
Roro. Basi. Hatari. Hatari vijana.
Maana mpaka umeliandika.
Nimeliandika kwa sababu nisikosee jina la watu.
Ronald Roro nini? Engineer atawaua nini?
Bwana, naona kesho mna mechi ya ngao ya jamii.
Yes. Na Jenini yule pale.
Jenini yule pale ndo nilikuwa nashangaa.
Yule pale, wewe geuza kamera, Jenini yule pale.
Yule pale.
Jezi namba 10 mgongoni. Jenini Mukandayisenga.
Vipi?
Mukandayisenga huyo hapa, na kesho anakuja kuwakanda tena JKT.
So umesema huyu bwana amesimamishwa mpaka kupisha uchunguzi.
Jenini Mukandayisenga. Unajua mimi niliwaambia kitu ndugu zanguni. Hebu iangalie hii timu ya Yanga Princess. Iangalie vizuri hii timu. Fundi wa mpira Adebis huyo hapo. Fundi wa mpira Winket Kerry huyo hapo. Angalia hii timu vizuri ndugu yangu, mwangalie Igwe kaweka bleach la Pacome. Alafu tuna namba 5 huyo hapo inaitwa Akudo. Umeona hiyo? Hiyo inaitwa Akudo shehe hiyo.
Akudo.
Hiyo inaitwa Akudo hiyo.
Impact hiyo.
Hiyo ni hatari babu. Angalia hiyo timu, angalie captain Irene Kisisa. Mwangalie Aragesh Kasa. Umeona mtu huyo namba 11 mgongoni. Alafu anakuja 14 fundi wa mpira Precious Christopher. Kwa akili ya kawaida tu sijamgusa mzungu.
Mzungu pale bado hujagusa.
Yaani hii upande wa huku, sijaenda upande wa kule ambayo kuna Mainako, mchezaji pekee ambaye alipewa jina la Maimuna na wazazi wake, mpira ukambadilisha akaitwa Mainako. Knuckles to Knuckles Camp ndo huyo. Mainako yuko wapi?
Yule kule yule.
Mainako yule kule yupo upande wa mzungu. Maana Mainako tumemtoa Misri, vitu vya Misri vinaonekana huko. Mpira kahawa, mpira tende, Mainako yule pale, fundi wa mpira. Hii timu kwa akili ya kawaida tu, hii timu bila mizengo, hii timu unaifungaje?
Kumbe kuna kuwaga na mizengo huko.
Watu wamechungulia mbali, na ndio maana taarifa ile eti kuna klabu zimelalamika Jenini akapimwe. Klabu zipi hazijajisema, lakini tutazijua. Sisi tunazijua.
Kumbe pale hazijatajwa pale.
Hawajasema hata kwenye barua iliyotumwa na TFF hamna, hajaandika jina klabu gani, lakini tunazijua.
Na nyinyi ile mliosema Young Africans ina taarifa kwamba 15 sijui huko 15 akapimwa.
Tunazijua. Hiyo ni taarifa rasmi, wala sio siri, ni taarifa rasmi ofisi ya mtendaji mkuu. Baada ya taarifa ile kuja na uongozi wa klabu ya Young Africans, kwa sababu si issue tu ya kuwa na mashaka, si issue tu ya mtu kuwa tuna wasiwasi.
Na nyinyi mna mashaka.
Na sisi tuna wasiwasi na wachezaji 15 wa JKT Queens na 15 kama wao walikuwa na wasiwasi na Jenini Mukandayisenga, si issue tu ya mtu kuwa na wasiwasi she.
Na nyinyi mna wasiwasi.
15 tuna mashaka nao pale, nao wanatakiwa wakafanyiwe vipimo.
Sasa inatakiwa ifanyike lini? Kwa sababu mechi kesho.
Sasa sisi tumekwenda asubuhi, nimemuuliza mtendaji wangu CEO, kaniambia amepokea barua nyingine kwamba zoezi hilo limesitishwa until further notice. Tulikwenda asubuhi kwa maelekezo yalitolewa pale, daktari tukampigia, Jenini yuko tayari kupima, lakini akatuambia kwamba until further notice, kuna mambo anaweka sawa, afu ile zoezi hatujui lini sasa.
Kwa hiyo karuhusiwa sasa manake kwa maana kucheza.
Lakini sasa amekuja kufanya nini Yanga? Kuza ubuyu? Anatwanga kesho Jenini Mukandayisenga yule pale, kesho anatwanga. Wewe ile timu unalionaje? Hebu liangalie ile timu wewe. Mbona ile timu ndugu yangu? Ile timu ni hatari ndugu yangu.
Mmechukia.
Lydia yuko fundi wa mpira Lydia kutoka Kenya huyo hapo.
Marco mchukue mzungu.
Huyo We mtu wa FIFA huyo.
Mbona mzungu kama kweli?
Yule mtu wa FIFA yule. Mtu wa FIFA anapiga kulia anapiga kushoto. Huyu kesho acheze, acheza finali huyu.
Huyu anacheza finali.
Kesho JKT huyu hayupo. Huyu finali huyu sikukuu. Ndo namleta huyo mzungu wetu huyo.
Kwa nini sasa finali?
Unaona mzungu huyu?
Huyu mzungu kafanya tani moja ya hatari. Huyu ni familia moja. Hii nakuibia siri. Familia moja na ule mtoto anaitwa Pedri kule nini Barcelona, huyu mtoto.
Barcelona.
Familia moja.
Eh?
Familia moja. Huyu ni bahati kwetu sisi, amekuja tu kusoma tukampata kama kaida huyu wewe, lakini ni familia moja.
Kaida.
Jina lake anaitwa nani huyu bwana? Ana upedri ndani katika jina lake pale. Ni mtu hatari. Utamwona wewe, nitakuruhusu uangalie mazoezi leo. Hii timu bila mizengo shekha, unatokaje? Hebu niambie wewe. Agnes Palango yule pale. Hii.
Rasta.
Ndugu yangu wewe timu unatokaje mchezo wewe?
Na
Alafu tuna mtoto mmoja dogo janja huyu hapa. Unaona? Huyu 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 dogo janja.
huyo anajua sana mpira huyo.
Umeona huyu? Dogo janja huyo. Yaani huyo sasa ndio kamlisho ngasa ketu wako. Mesut Ozil huyu hapa. Palango Agnes huyu hapo. Precious yule pale Lydia yule kutoka Nairobi Kenya.
Mesut yuko wapi?
Huyu hapo. Astaghfirullah.
Mbona kama watu wamechukia sana?
Hiyo Adebis. Akudo impact hilo hapo hiyo. Famasiala hii ni shehe wangu. Huyu hapa Mesut Ozil. Jezi namba 8. Kaka, hii timu sasa hivi kwenye mpira wa wanawake, hii timu ni unbeaten.
Haina kuomba Mungu.
Hakuna timu, hii timu haina timu ya kuisumbua hii timu. Kivyo vyote vile. Hii timu ndio maana mizengo imeanza kuwa mingi. Huyu sikacheza mwaka jana, huyu Jenin sikacheza.
Kacheza.
Ilikuwaje?
Bwana kocha hujamgusia kocha yule kule, naona anaangalia vijana pale.
Sasa sijamgusia Edna Lema Mourinho. Sasa hivi unajua yule ana UEFA nini, ana CAF Pro. Edna Lema Mourinho ndio kocha kwenye mpira wa wanawake mwenye CV kubwa kuliko makocha wote Afrika Mashariki na Kati.
Na inawezekana hata wanaume anawazidi.
Ndio kocha mwenye CV kubwa kuliko makocha wote kwenye mpira wa wanawake. Sijagusia mameneja wa mchongo hapa. Ule Edna Lema ndio kocha kwenye mpira wa wanawake ana CV kubwa, cheti chake ni kikubwa mno kuliko kocha yoyote yule. Huyu hapa ndo Mainako nilikuwa nawaambia, Nakos Camp huyu hapo. Tumemtoa Messi huyo, kakimbia tende huyo kufuata raha za Yanga. Fa mchezo nini? Hii timu imekamilika shehe. Mimi ndio maana nakwambia kesho watu wangu wa FIFA wenzangu, watu wa FIFA, kesho mje hapa KMC mapema inshallah. Kama una suti vaa, kama una nguo mpya vaa. Kesho sikukuu. Hakuna timu ya kutusumbua sasa hivi kwenye mpira wa wanawake. Haipo shehe.
Mnacheza na JKT unajua wameenda kucheza ligi ya mabingwa.
Mngecheza na yoyote yule. Sijuzi umeweza kukimbia au tarehe 9 sisi tuna safari ya wapi? Cheza na Yanga kwanza ndio uondoke.
Uende kwanza huko.
Yaani Yanga ni kipimo cha timu yoyote sasa hivi hapa. Hii timu shehe haimwogopi mtu yoyote na timu iko vizuri. Hii timu nakwambia, hii timu inakwenda unbeaten kwenye ligi ya wanawake msimu. Unbeaten. Na sio kwa kufungwa, hata ruhusu goli.
Maneno magumu.
Mimi najua mpira ishawaangalia hawa shehe.
Au wengine umewaangalia sawa wapinzani, wewe umeangalia timu kweli unayo.
Nani sasa mpinzani kule nani? Nani?
Si Simba.
Ah, unaona sasa wewe.
Aragash.
Nimetoka kumpa orodha hapa shehe. Sasa hivi unachagua wewe uanze na nani? Timu imeenea hiyo. Wewe timu moja ina Adebis, timu moja ina Precious.
Aragash.
Mimi nikwambie tu ukweli ndugu yangu. Kesho watu wangu wa FIFA, watu wenzangu wa FIFA,
Mechi saa ngapi ili manake wajue wanafika hapa saa ngapi kuja kutazama?
kuna mechi ya mapema ambayo ni muhimu pia kuiona, Mashujaa na Kolo Queens itakuwa mapema. Alafu sisi tunakuja baadaye. Watu waje waone burudani, vaa suti. Sasa hivi sio timu ya dua nyingi. Hii timu kweli sasa hivi timu imesajiliwa kweli. Wewe umeona Vice President yule pale kaja na kanzu imenyoka. Alafu sasa hivi sio kama zamani anaangalia mazoezi ya Yanga Princess, Vice leo inadunda. Sasa hivi anaangalia mazoezi anachati. Sasa hivi anachati, Vice ametulia, ana enjoy, timu iko safi. Alikuwa anakuja angalia mazoezi ya Yanga Princess, jasho la mtoka kipindi cha nyuma. Sasa hivi amerelax, ana enjoy. Ah, tuko mbali sana ndio, tuko mbali mno. Kesho watu wavae suti waje. Viongozi wote wako hapa, unaona Ngai yuko pale, mzee wangu Gumbo yuko pale. Zamani wao timu viongozi wako mbali, tuko wote sasa hivi hapa. Chama hilo hapo. Kesho chama mapema mje muone hapa.
Si tupo bwana mapema bwana, tulikuwa tunazungumza na semaji la FIFA Ali Shaban Kamwe na watu wengine au bwana ananiambia wa FIFA hao ambao umeona wamekaa kwenye benchi.
Na watu wengine wa FIFA hao hapa. Geuzia huko waone watu wa FIFA. Watu wa FIFA.
Privadinho pale Abiudi na meneja mkuu wa FIFA Alwatani.
Mimi ni meneja mkuu, mtangazaji mkuu, meneja
Yaani kwa mfano
Mara ya kwanza FIFA ina mtangazaji sasa hivi ambaye yuko Tanzania.
Nikuulize swali. Infantino alikuja Bongo naye alimpiga picha.
huyu hapa.
Frank FIFA.
Huyu ni alafu sio mpiga picha, ni meneja mkuu wa kupiga picha huyu.
Nataka niulize hivi.
Kwa mara ya kwanza FIFA itatambulisha mtangazaji ambaye ni mimi hapa.
Kwa kitu ya kawaida, kwa kitu ya kawaida. Wewe unashiriki shughuli ya mpira. Basi sio ndugu, hata jamaa FIFA hauna unajuana naye. Maana ndugu mbali, hata jamaa.
Una faida gani?
Ushasikia matangazo yale, ndugu jamaa na marafiki. We jamaa tu huna ambaye unafahamiana naye FIFA huko. Sasa si wache shughuli ya mpira.
Na hivi karibuni tunaenda Zurich, Switzerland, makao makuu ya
Sijawaambia bana.
Eh?
Lakini exclusive hii ache.
Tupenyeze kidogo kwa uchache.
Hii ache, hii exclusive itunzeni kwanza hiyo.
Mnaenda wapi?
Makao makuu ya FIFA.
Nyie ambao mnafanya shughuli za mpira, huna hata jamaa ambaye unaweza kuamka asubuhi ukampigia simu, Zurich vipi huko? Huna. Unafanya shughuli ya mpira ya nini?
Yaani kwa hiyo mnaenda kule kuangalia ofisi kwamba mafaili yanakaa wapi?
Hivi kwa mfano sasa hivi ikatokea labda engineer akapata homa. Akapata homa, yani homa tu, bahati mbaya homa ikamkuta, mafua tu kawaida. Infantino apati pressure.
Lazima ajuliwe hali.
Kiongozi wangu yuko wapi? Kiongozi wangu yuko wapi? Sijamsikia siku mbili tatu. Sasa Infantino kwa mfano akapiga simu pale kwa engineer akawa anataka kujua kidogo vitu gani. Mimi ndo niko pembeni pale. Sijasikia mazungumzo ya FIFA. Si watu wa FIFA hao? Sisi watu wa FIFA.
To.
Chukueni kodi hiyo.
Nyepesi tena.